Ni kuhusiana na vile ambavyo P Funk alivyokuwa akisalimiana na Harmonize. Watu wengine labda kuona kwamba P Funk na Harmonize, labda P Funk anaweza kumind hivi Harmonize kwa sababu amepita na Kajala na nini na nini na vitu kama vile. Watu wakawa wengine wamelipenda ile tukio kwa P Funk kuonesha ujentro kwamba amekuwa mtu mzima sasa.
Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Unajua sio P Funk tu, gentleman yoyote yule. Yaani kitu ambacho kikiona kwako tayari kishapita, chukulia poa tu. Alafu jua kwamba muda wako ulikuwa nacho wewe umefanya hivi, ukiachana nacho basi na mwingine pia atafanya hivyo. P Funk kaonesha gentleman fulani hivi kwamba kujua kwamba huyu mama wa mtoto wangu na mimi nimekuja kwenye shughuli ya mwanangu, na P Funk huenda labda alikuja hata na bibi yake, yani ipo na mke wake ama tuseme nani wake alikuwa pembeni. Na isitoshe alichokionyesha yeye kusalimiana na Konde, kumwambia kwanza, unajua mtu ukienda sehemu alafu ukiona ndo namba moja kujenga ule katika mji yote, unapewa ujumbe. Umenielewa sijui kitu hapo? Yaani mimi natoka naenda kuishi sehemu fulani, ni poli, naanza kuishi mwenyewe, watu wote watakaokuja wataonesha yani kwamba mimi ndo nitakuwa mjumbe na mimi ndo mkubwa. Kwa kama mdogo wake ameonesha love. No case, wewe ni mdogo wangu kuanzia for everything, kuanzia kwenye muziki, kuanzia kwenye nini, lakini no sweat. Acha nikusalimie ili mradi usioneshe na usione na kuletea utofauti. Alafu P Funk ni mtu ambaye anampa sana support Konde Boy kama ujue. Anapenda sana ngoma za Konde Boy. Yeah. Yaani kuna muda hivi unaweza ukamwambia akutajie ngoma ambazo zinazokubali ambazo zina trend na muda kadhaa, anaweza katika ngoma tano akutajia tatu zote za Konde Boy.
Licha kwamba nani P Funk anaonekana ni mtu wa hip hop sana, ni producer anatengeneza ngoma za hip hop na nini, lakini bado anapenda magoma ya Konde.
Alafu yani P Funk ni mtu ambaye anapenda mziki mzuri, ni producer ambaye anapenda mziki mzuri. Na ndio maana watu ambao wote aliowafanyia kazi miaka hiyo, yani kazi zake P Funk ukizisikiliza hadi leo unatikisa kichwa, na kama kazi za kuliza utalia, na kama kazi za kucheza basi utacheza. Ni mtu mmoja ambaye yupo educated sana, anaelewa. Alikuaga zamani nikabwagana naye, kila mtu akafanya maisha yake, na mimi nilivyobwagana naye nikampata wangu, naye akampata wake. Kwa hiyo leo hii tumekutana sehemu, na nisitoshe mbali na kumpata huyu, huyu ni msanii na mimi ni producer. Kwa msanii na producer, kwa nini tuwekeane beef kwa sababu ya kitu fulani? Haya, ongekeana beef kitambo hicho. Haya, Kajala kabwagana na P na kabwagana na Harmonize, na maana wao tena Harmonize na P Funk hawasalimiani. Huo ndo maana ya wanaume. Hata wewe ndugu mtangazaji, umeachana na demu wako ama umeachana na mke wako, siku na nikuta naye mimi, wewe usimnimind mimi, ni hug kama kawaida, tu enjoy, tufanye mastori, kila mtu afanye yake. Ukinimind mimi unakosea, kwa sababu wewe umebwaga, mimi nimeokota na maisha yanaenda. Au vipi ndugu mtangazaji? P Funk ni mtu mmoja hatari sana, kaonesha gentleman wa ukubwa. Ina maana vijana wengine wote, ina maana tukiiga pale hatuwezi tukapoteza, na maisha yataenda, chuki kutakuwa hakuna.
Kuna watu wakawa wanahisi kwamba inaweza ikawa watapishana hivi na hivi kwa sababu nani Harmonize imeonekana dhahiri kabisa tukio lile jana alikuwa amemfuata Kajala.
Sasa na wewe mwenyewe si unaona? Yaani kama ukimwona P Funk hana habari, kuna muda Konde Boy ametoka kipindi anaenda kuimba na Kajala pale, si unaona P Funk Mnyamwezi akawa yupo pembeni anaangalia, anaenjoy, anafurahi, anaona kawaida. Sasa P Funk ya kushangaa vitu kama vile, kumaindi vitu kama vile, wangapi anao au wangapi alikuwa nao wakali kama wale Mnyamwezi.
Mnyamwezi mzungu yule
Sasa mzungu yule sio Mtanzania, ana roho ya yani yule ana roho ya kizungu kama mwenyewe alivyokuwa yani. Yani roho yake nyeupe kama mwenyewe alivyokuwa mweupe, kwa sababu P Funk, yani ningekuwa mimi nisingeweza mtoto wa Kimakonde ujue. Yani muone da! Kwanza muda wote nilitaka niwe Bennett na yule Kajala muda wote. Oa njoo, mimi ndo mwana, mimi ndo baba mtu, wewe ndo mama mtu, mtoto wetu hapa. Huyu ndo mjukuu wetu au vipi? Mbaridi haina noma. Kwa muda wote tupo hapa hivi. Si unajua?
sio
Na yule ndo kidume P Funk kamzalisha ujue Kajala. Kamzalisha, kamheshimisha, anaitwa mama P Funk.
kamheshimisha.
Si unajua maisha ya kweli. Hata yeye mwenyewe Kajala anampanga yani P Funk, yani amheshimu kishenzi, asimletee dharau zozote. Ila yale mambo ya kizungu na mambo ya kawaida. Kucheza vile sijui kucheza kufanyaje ni vitu vya kawaida. Mbaya dharau. Hajaonesha mtu dharau, hamna alimuonesha mwenzake dharau. Hata Konde Boy japo anatoka na Kajala lakini hajamuonesha P Funk dharau, ndio maana P Funk anamkubali Konde. Hajamuonesha dharau yoyote. Kwa hiyo wale ni majentro wote. Yaani wanaume wajifunze kutokana na wale jamaa. Sio demu wako na mkutana na mchizi mwingine japo mshaachana unaanza kelele kibao na mind nini bro, fanya yako. Maisha ya kweli, iga kwa P Funk uone maana yake nini.
Kwa Amara amepata babu bora P Funk.
Paula naye amepata baba bora.
Hilo swala sio la kuuliza hilo. Babu bora P Funk. Na hata babu wa kufikia pia babu bora Harmonize. Maisha ndio vile vile, maisha si mgawanyiko bwana. Amepata mababu bora. Babu huyo anajua mziki kwa kuchezea vinanda, mtu ampitisha katika leo, babu huyo anajua mziki kwa kuimba. Kwa hiyo ina maana pale kuna babu na babu.
Babu na
Babu na babu.
babu ndo nani? Babu ndo nani?
Babu P Funk. Babu Harmonize.
Tembo.
Tembo. Jeshi.
Konde boy.
Jeuri sana ule Makonde katuheshimisha sana kutoka tuko tunaogopa kutaja kabila zetu sisi wengine.
Wana Makonde wala panya.
Yaani mimi mtu akiniuliza kabila gani mimi namwambia da, mimi kutoka na ujue mamangu Mzalamu, mimi nasema mimi Mzalamu. Alafu nimelelewa sana Uzalamuni. Si unajua kokodi zao zote nazijua Wazalamu, mimi ni mtoto wa Kizalamu. Lakini yule jamaa alivyosema ile Konde boy, basi nikipita sema Konde, mbona Konde kumbe lina mata. Konde jamaa kutuheshimisha kutoka katika Makonde hadi wewe Konde. Respect kwake.
Niliona hata kuna kaklipu Kajala jana alikopo anamuonesha mtoto pale, anamwambia huyu hapa Babu Konde, Babu Konde
Aya. Aya. Si unaona sasa faraja iliyopo. Ina maana kwamba pale kashamuonesha kwa babu Konde, unaona babu Konde alikuwa anasema babu Konde sio babu. Ina maana yule mtoto kashaonesha kabisa babu yake mzazi yuko wapi. Babu yako umemwona huyu? Ehe. Ina maana mapokeo aliyoyapata yule mtoto kwa babu Konde na babu P Funk tofauti. P Funk ana kitu kimetoka kizazi changu, damu yangu imetoa kitu hichi hapa, hii ni damu yangu mimi. Yaani P Funk ni muda mwingi atakuwa makini sana na ule mtoto. Mtoto amepata bahati, kuna babu Konde, kuna babu P Funk, kuna baba Mario, kuna baba Rayvanny.
Mario.
Mtoto amepata bahati, au muhimu wala konde konde, ujue yule.
Alafu mama Paula.
Mama Paula. Sasa just bibi Kajala.
Alafu bibi Kajala.
Sasa jiulize, afu baba zake wadogo ndo kama hao, baba zake wakubwa ndo kama wale. Yaani mimi nakwambia hivi, ngojea akue.
Baba zake wadogo akina Chino.
Sasa kitu cha kuuliza hicho. Kama unavyoona pale kibao ametapakaa jana. Sasa pale tukija katika ile ya kutunzwa mtoto, maana hujaniuliza hilo swali najishobokesha. Katika swala la kutunzwa mtoto. Da.
Mtoto mdogo mwaka mmoja tu, mavitu kibao, mahela.
Sasa ngojea fikiri hata miaka 5 7 aone kabisa nimepewa hivi vitu avitumie. Kwa pale na kuwatumie na miela kibao yule ile kodi ndio ifiche, itakuja kuwa matatizo baadaye. Mtoto labda asiwe chenjeo. Mtoto akiwa chenjeo na kwa noma, atadai vitu vyake.
Kwa haraka haraka anaweza kawa ametunzwa kama kiasi gani? Wewe kwa sababu ulikuwepo pale.
Bilioni 1 ndogo ambayo anadaiwa nani? Ibra. Bilioni 1 ambayo anadaiwa Ibra ndogo imepita kwa yule mtoto. Mimi nakuchana. Sasa wakina Dogo Pattern umeona wanavyoenda kutumbuiza pale. Dogo Pattern mimi kila nikitafuta njia kwenda kumtunza kuna buku mbili ujue. Show inaendelea, mimi na buku mbili ndugu mtangazaji. Kila nikitaka kuitoa na muona Mario yupo mbele, afu mimi nilipofika pale kuna watu wengi wanasemaje ujue? Wananifananisha naye bro.
Ana pattern.
Mario. Sasa mimi kufika pale hii nikajiona hii ushamba, afu naenda kutoa buku mbili sio kweli, inabidi nitule pembeni Mnyamwezi, nikapoa, nikatulia.
Mario
Mario unaona anazimwaga mwaga, anazimwaga nyingine zinaanguka chini, mtoto Swahilini si unajua, nikaona nyingine mimi naangukia chini mguuni, nikasema nikanyage, lakini naona hapa usiwe mambo Swahilini hapa kamera zisinase, nikaisukuma hivi si unajua. Buku mbili yangu mimi nikatulia, nikashindwa kwenda kumtunza Dogo Pattern. Ina maana kama Pattern tu pale kaondoka labda na milioni 8, milioni 20, milioni 40, milioni 50. Si unajua? Sasa yeye hiyo ya kutunzwa tu na baba mtu na nani katunzwa na Mario, mbali na kutunzwa na wengine. Sasa ina maana kwamba mtoto mzee anakuaje? Na watu wote hapo pale kwa ajili ya bidii hiyo. Na mimi nilienda kwa ajili ya bidii ya mtoto. Sawa, sijaenda kutunza kitu, shobo zangu zimeniponza. Nimeenda nimeangalia, nimefaidika mengi. Japo nitaka kupata aibu ya kuokota shilingi 5,000 ambayo alikuwa anatunzwa Pattern. Bila kusukuma na mguu leo kwa aibu ile, kwa sababu kwenye video fulani kijiangalia naona kabisa ningebambwa hapa. Kwa ndio maana nasema hivi. Kwa hiyo P Funk Majani atabaki kwa P Funk Majani kwa sababu yeye ni mtu mzima na ni mtu mzima dawa. Kwa hiyo anajua kabisa mtoto anapoumwa anahitaji dawa gani, na anajua kabisa mtoto anapokosea hivi aelekezwe afanye kipi ili mradi apatie. Na ndio maana yeye akaona kwamba hajaletewa dharau na mtu wowote. Hajaletewa dharau na Konde Boy. Kwa nini anashindwa kumsalimia? Kwa nini anapoingia? Sometimes huenda hata katika mahusiano anapozingua Konde Boy na Kajala, anaweza akampiga brother P Funk, bwana mimi nipo naona oya hapo wenyewe fanya hivi inabidi iwe hivi, ataka tena anaweza kuomba hata ushauri na P Funk anampa vile vile. Si maisha ya kweli.
Kwa ni unyama sana kilichotokea jana.
Yani kaonesha kitu kimoja kikubwa sana P Funk Majani. Na inabidi sasa hivi wasanii wengi wazidi kumpa support, wakagonge ngoma. Sisi tunataka enzi old is gold. Tunataka old is gold, tunataka irudi. P Funk Majani aoneshe makali yake zaidi. Tunataka beats ziimbe, beats ziongee. Beats za Majani ziko zinaongea bwana, zinaimba.
Miti inalalamika.
Beat inalalamika before mtu kuanza kuimba. Na huyo mtu aliimba ngoma hiyo, mimi nilikuwa nampenda tangu na mwaka mmoja. Hadi sasa hivi ninavyokuambia sijui ngoma gani aloimba tena, ila hiyo nyimbo lakini siwezi kuisahau. Hiyo ningeweza aloimba na Feruzi yule, sijui anaitwa nani. Maisha yetu ni maigizo, kulala kwa likizo. Yaani nakula maharage yenye uozo. Yuko wapi sijui yule mtu. P Funk alimpeleka yule.
Noma.
P Funk anajua, wana P Funk kugonga ngoma kwake lazima uondoke mjini. Kawasaidia wengi. Watu walikuwa wanapiga makonzi, mtu anaenda mzuri, mtu anaenda mziki alijui kuimba, mtu anaenda na hela zake, anamwambia sikia, hela mimi ninazo. Mimi nataka mziki wako, wewe ondoka. Mtu anaenda kufanya mazoezi ndani ya mwezi, amekonda, amekokomela, ili mradi tu apate kufanyaje? Kufanya kitu. Na kweli P Funk anamrudisha, anarudi tena anafanya kitu kizuri zaidi.
Anaondoka.
Anamwambia umeona, mimi nilikuwa nataka hichi. Na ndio maana wale wakongwe kinitajia mwana FA, AY, Juma Nature, bwana kama ile Staki Dem, we Staki Dem sihitaji.
Juma Nature.
P Funk anajua yule gentleman, ugentleman kaanza kuonesha muda. Kwa mimi nilichokuwa napenda kusema respect kwake P Funk Majani kwa sababu ameonesha heshima yeye kama ni mtu mzima, na ule ndio utu uzima unaotakiwa. Alafu Mnyamwezi ameenda ametula na mambo mengi. Salimiana na Mnyamwezi, anacheza na Kajala Konde Boy yule ipo hivi anapiga makofi. Ana enjoy maisha. Mimi muda wangu nisha enjoy sana naye. Na kama unajua na muda wako ndio kuenjoy basi enjoy. Kutesa si kwa zamu. Ipo hivyo ndugu mtangazaji, haina neno tena hapo.